Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas amelazimika kumtuma kanali wa polisi wa mkoa wa Mtwara kwenda kusambaratisha danguro linalohusisha wanafunzi wa shule za sekondari kufanya biashara ya ngono au kudanga kama wanavyosema siku hizi. Kanali Abbas ametoa agizo hilo katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa huo baada ya mwalimu mmoja wa shule ya sekondari mkoani humo ambaye jina lake limehifadhiwa kulalamika kuhusu danguro hilo ambalo linatumika kuzorotesha elimu mkoani humo. Na nukuu alichokizungumza: "Swala la danguro RPC nenda sasa hivi kalisambaratishe immediately," alisema Kanali Abbas, huku akionyesha kuhuzunishwa na taarifa hizo, huku akisema kwamba ni fedheha na ukatili mkubwa kwa watoto wa kike na wa kiume. Awali akielezea kuhusu danguro hilo, mwalimu huyo alisema wasimamizi wa danguro wanauza wanafunzi wa kike na wa kiume kutoka shule mbalimbali za sekondari mkoani Mtwara. Na nukuu maneno yake: "Ukienda pale wamepanga bei tofauti, kuna bei ya wanafunzi wa kike unalipia na wanaenda kukuletea mwanafunzi wa kike," alisema mwalimu huyo. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.